Bwana, dakika 90 zimetamatika, hatimaye klabu ya Simba wameweza kugawana pointi kati ya Simba dhidi ya Mbeya City. Mbele yako tupo na washabiki ama tuseme washabiki wa klabu ya Simba. Tutazungumza nao kuhusiana na mchezo mpira. Mzee wangu inakuwaje?
Shwari vipi mzee?
Kama kawa.
Kama kawaida.
Bwana, mchezo umeutazama?
Nautazama fresh.
Binafsi tathmini ya mchezo umeuangalia vipi?
Kikubwa tu, ni kama ulivyoona mwenyewe. Timu imecheza vizuri. Sema ndo matokeo.
Mbona kama umekuwa kimnyonge fulani hivi?
Kutokana na matokeo siwezi kufurahi. Hata ungekuwa wewe hapo nafurahi mjomba.
Ligi inaonekana bado sana. Kwa hiyo unaposema kwamba kutokana na matokeo design kama umekata tamaa hivi, ndio tuseme kwamba ndio ubingwa basi au maana yake nini?
Bado hatujakata tamaa, ubingwa bado tutatetea.
Kipindi cha kwanza Simba walionekana kwamba wameutawala sana mchezo tofauti na kipindi cha pili. Unahisi kitu gani ambacho kilikuwa cha tofauti kati ya kipindi cha kwanza na kipindi cha pili kwenye kikosi cha Simba?
Siwezi kusema tofauti kwa sababu mpira wa miguu dakika 90. Kwa hiyo dakika ndo zimeamua matokeo.
Kiwango cha Kibu Dennis kimekuwa kinaimbwa sana, watu wengi wapenzi na washabiki wa Simba kama hawataki waendelee naye kwenye kikosi cha Simba. Kwako imekaje?
Kwangu kwa kikosini mimi sina wa kumlaumu. Matokeo nafikiri tusubiri ligi bado. Kwa chochote kinaweza kuwezekana.
Kwa pointi moja tulioipata, unahisi tunaitazama vipi ligi? Tunaenda kuchukua ubingwa au ndo lolote linaweza likatokea?
Ubingwa bado, mpira bado unaendelea. Kwa hiyo tusubiri. Subiri mpaka dakika ya mwisho.
Wakati nyinyi papato papato watani wenu jana Yanga wameweza kupata matokeo mazuri kwa maana kwamba wamepata pointi 3. Ulitazama ule mchezo jana?
Niliutazama.
Tathmini yako nao ilikuwaje jana?
Wale ni watani, kwa hiyo sina cha kuongelea kwa upande wao.
Fiston Kalala Mayele hatimaye ndiye kinara wa magoli tofauti na Phiri kwa upande wenu.
Mayele mimi simjui kwanza. Namjua Phiri. Kwa tuzungumzia habari za Phiri, habari za Mayele achana nazo.
Mathalani tuache Usimba na Uyanga, ikitokea ukagewa nafasi umchukue mchezaji mmoja wa Yanga aje Simba, unatamani umchukue nani?
Hamna mchezaji wa kuchukuliwa. Hamna mchezaji wa kuchukuliwa kuja kucheza Yanga Simba.
Hakuna mchezaji yote ambaye unamtamani kwenye klabu ya Yanga?
Hamna. Nani pale aje kuchukua nafasi pale? Hamna.
Mzee wangu unasemaje, ukigewa nafasi umchukue mchezaji mmoja wa Yanga amie Simba, utamchukua nani?
Kama sema bwana, sababu pale Yanga hakuna mtu ambaye anaweza kuchezea Simba. Hakuna.
Binafsi kiwango cha Mayele na Phiri unakionaje?
Kiwango cha Mayele na Phiri, mimi naona wote sawa tu.
Wote sawa. Ila lazima kuna mmoja atakuwa amezidi. Labda kifupi, Phiri na Mayele kwa anaongoza kwa magoli hadi sasa, Mayele anaongoza ana magoli mengi tofauti na Phiri. Kwa pointi unaweza kusema Mayele ni mkali zaidi ya Phiri?
Kila mtu anasema Mayele ni mkali.
Wewe unasemaje?
Mimi naona wote sawa tu.
Klabu ya Simba ina kilio kubwa sana kuhusiana na kocha. Watu wengi wanasema wanatamani ama wanataka kocha mpya wa Simba. Kwako imekaje? Tuendelee na Juma Mgunda ama tuletewe kocha mwingine?
Kocha sio tatizo. Kocha sio anacheza. Kocha anatimiza majukumu yake. Wachezaji ndo kama unavyoona. Kocha hawezi kuingia kwenda kufunga. Kwa anatimiza anachokifanya hivyo.
Lakini kocha si ndo mpanga mbinu?
Ndio, mbinu zake si unaona. Hawezi kuenda kufunga.
Juma Mgunda amekuwa anamwamini sana John Bocco Adebayo baada ya kushinda ile hat-trick. Hatimaye leo ameweza kumwanzisha kwenye kikosi cha kwanza. Unaamini kwamba anafanya makosa ama yuko sahihi kumwamini John Bocco?
Yuko sahihi. Bocco ni mshambuliaji mzuri. Hatuku yani basi blaza, hata tusizungumze sana.
Bwana, neno la mwisho ama wape pole wana Simba wenzako.
Tushazipokea ndo kama hivyo. Tujipange na mchezo unaofuata.
Bwana fresh sana.
Sawa sawa.